Kitaifa aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi. Lakini nazungumza na Waziri Mheshimiwa George Mkuchika, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma pamoja na utawala bora. Alikuwa mmoja wa ujumbe wa Tanzania hapa Kenya katika shughuli hii ya kuaga mwili wa hayati Daniel Arap Moi. Pengine Mheshimiwa Mkuchika, kuhusiana na kifo cha Rais Moi tunajifunza nini?
Asante mtangazaji. Kwanza nichukue nafasi kueleza kwamba kama ulivyoeleza kifo cha rais mstaafu Daniel Arap Moi, Kenya na Tanzania sisi ni majirani. Ilimpendeza Rais Magufuli kutuma ujumbe mzito wa kuja kumzika Mheshimiwa Daniel Arap Moi. Msafara umeongozwa na rais mstaafu mwenzake Benjamin William Mkapa ambaye alifanya naye kazi kwa karibu sana,
Naam, takriban kama miaka 7.
kama amefanya naye kazi pamoja miaka 7. Pia alikuwepo rais mstaafu aliyemfuatia mzee Mkapa, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye kipindi hicho mzee Mkapa akiwa rais, Mheshimiwa Jakaya alikuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo naye amefanya naye kazi kwa ukaribu. Basi kwa wazee hao wawili mimi pia nikapangwa niongozane nao. Kwa hiyo kwa maana ya ujumbe kuja kushiriki shughuli ya kumwaga Mheshimiwa Daniel Arap Moi leo, ujumbe wa Tanzania ulikuwa na sisi watu watatu tukiongozwa na Mheshimiwa Benjamin Mkapa.
Naam, ujumbe wa Tanzania unaonyesha ni ujumbe mzito kwamba marais wastaafu wawili, lakini pia wewe. Hii inaonyesha kwa kiwango kikubwa cha udugu uliopo baina ya Tanzania na Kenya.
Hii inaonyesha kwanza, Mwalimu alitufundisha kwamba unaweza kuchagua rafiki lakini huwezi kuchagua jirani. Sisi wa Kenya ni jirani zetu, tumezaliwa tumejikuta Wakenya ni jirani zetu, Wakenya wamezaliwa wamejikuta Tanzania ni jirani zetu. Kitu kikubwa tunachojifunza hapa ni kwamba jirani lazima tuishi kwa amani. Rais wetu ameona umuhimu wa kutuma ujumbe mzito namna hiyo ni kwa sababu ya jinsi tulivyo Wakenya na Watanzania tumekuwa ni wanandugu, lakini kama alivyoeleza mzee Mkapa pale kwamba amefanya kazi pamoja mzee Mkapa na Mheshimiwa Daniel Arap Moi. Na kitu kimoja ambacho sisi Watanzania tunamkumbuka mzee Moi ni kwamba jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ilikufa mwaka 77 zile enzi. Basi baada ya kufa jumuiya, sisi tulikuwa jumuiya ya kuigwa katika hizi jumuiya za kikanda za Afrika. Tulikuwa na shirika la ndege moja, tulikuwa bandari zetu ziko, tuko pamoja, usafiri, reli, fedha zetu, palikuwa na East African Currency Board, shilingi ilikuwa inatumika Tanzania na Kenya ni hiyo hiyo.
Usafiri, reli.
Tulikuwa tumepiga hatua kubwa sana. Lakini chuo kikuu cha Afrika Mashariki. Kwa hiyo tulikuwa kitu kimoja. Baada ya kufa jumuiya, sasa ndio utengano ni udhaifu. Kila mtu kaanzisha benki kuu ya kwake, kila mtu kaanzisha vyuo vikuu, sarafu zikawa ziko tofauti, kila kitu. Kwa hiyo mzee Moi tunachomkumbuka wa Tanzania, alisimamia sana kufufua jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hata pale watu wengi waliozungumza, moja katika mambo ametuachia mzee Moi ni hilo la umoja kwa wananchi wa Afrika Mashariki, umoja kwa hizi jumuiya za nchi za Kiafrika.
Naam, katika kusoma katika wasifu wake, nasikia Mzee Moi alikuwa shabiki sana wa lugha ya Kiswahili, na katika utawala wake alirasimisha lugha ya Kiswahili sasa kuanza kufanyiwa mitihani katika shule za Kenya. Mheshimiwa Rais Magufuli pia katika malengo mahususi aliyokuwa amejiwekea katika kipindi cha miaka 5 kufikia 2020 pamoja ni kuhakikisha kuwa anakuza lugha ya Kiswahili. Pengine katika lugha ya Kiswahili unawaambiaje wanajumuiya ya Afrika Mashariki?
Kwanza nataka niseme hilo, nashukuru hilo la Kiswahili na hilo swali lako litawafaa sana Watanzania. Leo Kiswahili ni lugha ya Umoja wa Afrika. Ilipoamuliwa mara ya kwanza, Rais wa Msumbiji Chissano alihutubia kwa Kiswahili. Sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna jumuiya ya SADC juzi, mwaka jana karibu na mwisho, Tumerasimisha kwamba Kiswahili lugha rasmi. Lakini kwa hiyo hilo mimi nampongeza Mzee Moi. Jana juzi kabla sijaja huku kulikuwa kuna kipindi TBC walikuwa wanaonyesha ziara ya Rais Moi wakati Mzee Mkapa akiwa rais amekaa pembeni yake. Aliongea Kiswahili sanifu, Kiswahili kizuri mwanzo mpaka mwisho, ili kuonyesha kwamba sio tu kwamba aliwahimiza wenzake kusema Kiswahili, lakini mwenyewe naye alikuwa alihutubia kwa Kiswahili mwanzo mpaka mwisho. Nimefurahi hata na hapa nimeona Rais Kenyatta naye anaongea Kiswahili kizuri, anaongea Kiswahili kizuri. Lakini katika hili mimi nataka niwaambie Watanzania wenzangu, soko la kufundisha Kiswahili nchi za nje lipo. Tatizo tunalopata Watanzania, kile Kiswahili unachojifunza darasani, Swahili grammar, ndicho kinachofundishwa kwa mataifa mengine. Kwa hiyo imefika hatua sasa, kwa mfano tukishindana na Wakenya wanaofundisha Kiswahili nje, wao wako wengi kwa sababu Kiswahili wanachosema wao si Kiswahili cha kile cha kuzaliwa nacho, ni Kiswahili ameingia darasani kusoma Kiswahili. Kwa hiyo yule aliyeingia kusoma darasani Kiswahili huwezi kumsikia anasema nyimbo hii imetungwa na fulani, nyimbo hii imeimbwa na fulani, wakati badala ya kusema wimbo huu ameutunga fulani na leo utaimbwa na fulani. Kuna maneno wale wanasema wingi na umoja, plural na singular.
Singular.
Kwa hiyo sisi Tanzania kweli tunasema Kiswahili, tunaelewana vizuri, tuko fasaha, lakini je, tukija kwenye Kiswahili sanifu wangapi? Sisi tumejuia, tumeona kwamba alimradi najua kusema Kiswahili, lakini wenzetu wanazingatia karama, wanazingatia nini ile kuzungumza Kiswahili Kiswahili sanifu.
Sanifu.